Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze yale ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Husna Maulidi tunamkumbuka jamani, kuna binti fulani hivi ambaye alibuka kipindi cha nyuma kwamba alisema kwamba yeye ana mtoto wa Mondi, ana mtoto wa Diamond Platnumz, unaona. Na huyo mama alifanya interview, ni binti si mama. Huyo binti alifanya interview mbalimbali na akawa anasema kabisa kwamba ana mtoto wa Diamond Platnumz, ana mtoto wa Chibu, unaona. Sasa amezaa na Diamond.
Akazaa na Diamond.
Sasa maana yake ni kwamba Diamond akawa na idadi ya watoto watano. Lakini sasa baadaye bado hiyo story kuwa viral sana mitandaoni, huyu Diamond akaonekana kuzungumza kwamba yani design kama akatoa jibu kwamba jamani, nashukuruni wanawake mnanipa support, mabinti mnanipa support, lakini sasa haikai vyema kusema kwamba umeshawahi kufanya mapenzi na mimi, una mtoto wangu, wakati hata mahusiano hatuna. Haikai vyema, unaona. Watu wengi wakasema kwamba hicho kitu ambacho kakiandika Diamond ni kwa ajili ya Husna Maulidi.
Yeah, kweli.
Lakini sasa huyu Husna haachi mambo ya kumsonga Diamond.
Na yeye baada tu ya kuambiwa kwamba jamani mwache kunifuatilia, mimi sio vizuri tuanze kutoana ni shy mambo mtandao tuanze kutukanana kwa sio fresh.
Diamond sasa huyo.
Diamond. Alichokifanya na watu moja kwa moja picha zikaanza kutembea za Husna kama ndo anahusika kwenye hicho kichambo cha Diamond. Akabadilisha profile akaweka picha ya Diamond na akaandika love yourself. Yaani jipende Alafu akaweka picha ya Diamond kwamba watu hata kama wanaongea kivipi yake ataendelea kubaki na Diamond.
mwenyewe. Unajua kwa hiki kitu ambacho Husna kakifanya tena leo, no, kakifanya jana tarehe 7 mwezi wa 7, tunafahamu kwamba ilikuwa ni birthday ya Tanasha, birthday ya Mama Dangote. Mimi inanipa wasiwasi kwamba inawezekana Diamond alikuwa kuna binti mwingine na mchana, huenda sio huyu.
Na hata mimi nahisi hivyo kwa sababu unajua yani anaonyesha bado ana ukaribu mkubwa sana. Yani bado ana ukaribu mkubwa sana na hii familia ya WCB.
Lakini vile vile tena kitu ambacho mimi kinakuja kinazidi kuniwekea utata zaidi ni kwamba huyu mwanamke anajuana na Esma, huyu mwanamke anajuana na Wema, Anajuana na Mama Dangote, anajuana na Hamisa Mobetto.
Mama Dangote pia. Hamisa Mobetto.
Sasa kama wanajuana alafu na yeye anakomalia kwamba ana mtoto wa Mondi, ina maana hata wakina Esma, hata Esma ambaye ni dadake Diamond hamwambii kwamba bwana yeye kaka alishakataa, hebu acha kufanya hivyo mitandaoni bwana, kusema hivyo sio vizuri.
Yeah, kweli.
Hamwambii. Au Wema Sepetu hamwambii, Hamisa hamwambii kweli. Sasa ni hivi, jana kwenye birthday ya Mama Dangote, huyu Husna Maulidi yeye bwana, kitu ambacho alikifanya na ametukanwa balaa. Katukana balaa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ule ujumbe ambao Diamond aliusema au aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mabinti bwana waache kuwa wanajitangaza kwamba wamezaa na Mondi wakati hata mahusiano hawana.
Hawana.
Kitu ambacho watu wengi walisema kwamba ni binti huyo ni Husna, hamna mwingine.
Atakuwa ni Husna, yeah.
Unaona? So yeye bwana siku ya jana akachukua picha ya Mama Dangote alafu akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba happy birthday my mama, nakupenda, enjoy Mama Dangote. Unaona? Anasema kwamba happy birthday my mama, nakupenda, enjoy Mama Dangote. Yaani kwamba heri ya kuzaliwa mama yangu, nakupenda sana. Furahia siku yako Mama Dangote. Sasa baada ya kuzungumza hivyo huyu hapa wa kwanza anamwambia kwamba akaunti nzima una kwamba akaunti nzima mama yako kwamba una yani akaunti nzima mama yako hayupo. Unaona kwamba akaunti nzima mama yako hayupo, maana yake kwenye akaunti yote ya Husna Maulidi hajawahi kumposti mama yake.
Ukiangalia picha.
Unaona? So anamwambia kwamba akaunti nzima mama yako hayupo, uko busy na wakwe wa wenzio, malaya mkubwa wewe, hebu acha kujaibisha.
Kujaibisha.
Unaona? Sasa Husna akaja akamjibu akamwambia kwamba mama yangu yupo kabrini, kesho naye nitamposti. Maanake sasa hata kama ni hivyo alikuwa anatakiwa aanzie mama yake.
Kwamba
Alafu aje afuate Mama Dangote. Kama kweli anataka kumposti mama yake.
Kumposti mama yake.
Sasa hadi achambu hivi ambiwe hivi ndo mambo ni makubwa jamani.
Mambo ni mengi sana kweli.
Mambo ni makubwa jamani.
Sana.
Kuna mwingine anasema kwamba da kweli huyu mwanamke ni mjinga mno. Kuna mwingine anasema kwamba Husna Maulidi wacha waandike watakayo, ila basi Husna Maulidi inatosha, wengine wapuuzie tu na wala usiwajibu. Mpaka nimejisikia vibaya insta hii lo, ala ampe kauli thabiti mama yako, sababu wengine ni wa kweli tu, kwamba sababu wengine ni kweli tu, najua wametangulia mbele za haki.
Unaona, huyu manake ni rafiki yake.
Rafiki yake.
Anasema kwamba Husna Maulidi, wacha waandike wanachojisikia, lakini mama yako ampe kauli thabiti kwa sababu wengine pia washatangulia mbele za sasa. Lakini sasa huyu Husna ndo ana makosa. Yaani unajua anaonewa huruma, lakini mimi naweza kusema kwamba huyu Husna ndo ana makosa. Kwa sababu gani? Kwa nini amgande Mondi?
Kwa nini ang'ang'anie kwenda yani kuwa na Mondi, yani familia yake? Sasa ni sijaelewa. Huenda kuna kitu ambacho kinachoendelea sisi hatukifahamu kati ya yeye na Diamond, ila ndo basi Diamond aliamua labda kama Diamond alikuwa anaongea kwa hakumlenga yeye Husna, alikuwa analenga mwanamke mwingine, hatufahamu.
Kuna mwingine anasema kwamba nilitaka nishangae usimposti Mama Dangote. Maana nakujua kwa kujikomba, hujambo wewe mwanamke.
Ni hatari sana.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba umemposti na hata hajakualika.
Hajalike,
Na kwamba hata hajalike. Lakini vile vile kujiendekeza hiyo kwio amekupa mbamizo wa 500,000, shobo peleka kwenu huko. Unaona kwamba umemposti lakini hata hajalike, Hata hajaalikwa pia huyu Husna hata kwenye party.
Hajaja kulike. Kwamba nenda kwenye party, njoo.
Unaona? Lakini vile vile anasema kwamba kujipendekeza huko kwio umepigwa mbamizo wa 500,000. Kuna mwingine huyu hapa anamwambia kwamba naona mtihani wa kujipendekeza ulimpa alipata 100%. Yani manake alipata 100% Kwenye mtihani wa kujipendekeza akamwambia hongera sana.
kwenye mtihani wa kujipendekeza. Lakini huenda yeye anapenda, sisi hatufahamu. Wanaweza kuwa anampenda au washakuwa kwenye mahusiano. Na ishasema kwamba siku ya mtoto wake anatimiza mwaka mmoja atamtaja baba wa mtoto official. Sasa tunasubiri hiyo siku ifike, itakuwa si ni lini?
Kweli.
Si mwezi wa ngapi?
Kuna mmoja anasema kwamba unajivunjia heshima bwana. Kuna mmoja anasema kwamba akamfyonza alafu akasema kwamba unaboa wewe. Kuna mmoja anasema kwamba shobo shobo dada unaweza, pengine mama wa watu hata hakujui, hata haja comment, haja kujibu, hata ukimuishi manake hawezi hata akamjua, hata wewe hata amjui.
Akamjibu. Lakini kuna mtu aishaye kusema kwamba huyu mdada aliugua, Mama Dangote na Esma Platnumz wakaenda hospitali kumsalimia. Kwa hiyo inaonekana kuna ukaribu fulani ambao sisi hatufahamu.
Kuna mmoja anasema kwamba mama kama mama. Kuna mmoja anasema kwamba huyu mama ana watoto wengi tu. Kuna mmoja anasema kwamba dada mkavu huyu. Kuna mmoja anasema kwamba na ukome, ushaambiwa kwenye mitandao bado unataka usutwe tu. Unaona?
Kwamba ushazuiliwa, lakini
ushazuiliwa bado unataka uendelee, unataka usutwe.
Aendelee tu mtandaoni Ndio hapo.
Au unataka uumbuliwe.
Lakini huyu ni star.
Unaona? Kuna mmoja anasema kwamba da kweli bwana. Kuna mmoja anasema kwamba long life. Kuna mmoja anasema kwamba du hilo jibu hatari. Kuna mmoja anasema kwamba ndio maana Tanasha kakimbia. Huyu mama na Esma wanajua vizuri sana kuhusu Domo na Husna, halafu kwamba kuhusu Domo na Husna, alafu Husna kwamba alimza, alafu Husna kwamba alimzaa mama Dangote walai, ila familia ina mambo hii. Unaona kwamba huyu hapa anamaanisha kwamba ila ndio maana Tanasha aliondoka kwa sababu inavyoonekana ni kwamba mama Diamond pamoja na Esma wanamjua vizuri Husna pamoja na Domo, uhusiano wao uko vipi?
Of course. Hata mimi nakuwa na guess hivyo kwamba hawa watu Husna yani mama Dangote, Esma Platnumz wanajua kinachoendelea kati ya Diamond na huyu Husna huyu.
Kwa sababu kama Husna ni rafiki wa Esma, ni rafiki wa Wema, manake watakuwa na ukaribu, watakuwa na fahamiana.
Hiyo party ambayo ilifanyika ya mama Dangote siku ya kuzaliwa. Na kama vile alikuwepo, maana alisema kwamba alikuwepo na alikunywa pombe akawa ameenda kuzima. Wakaanza kutafuta kina Esma wakamkuta Ya zamani.
Ya zamani ile.
Kwa maana yake ni wana ukaribu toka zamani sana sana. Walimuuliza nani aliyekupa hiyo kadi ya mwaliko, akasema ni Esma. Kwa maana kwenye ile familia anajulikana.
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 Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.